Ambao kwa kiasi kikubwa umeongozwa na wewe na Rais wa Zanzibar. Tunawapongeza sana, makofi mengi kwao. Ndugu mwenyekiti, ilani ya uchaguzi ya CCM umeitekeleza kwa 100% na kuzidi. Hata kama mtu hawezi kuona, akipapasa anajua hapa kazi imefanyika kwa asilimia kubwa. Ndugu mwenyekiti wa chama, yale yote yaliyoandikwa kwenye ilani umeyamaliza, ukaanzisha na mengine ukayamaliza. Imefika kipindi sisi, wewe hatuna deni na wewe, wewe ndo unatudai sisi wajumbe. Uongo kweli? Ndugu mwenyekiti, tumeona vituo vya afya, tumeona ukipunguza vifo vya mama na mtoto, tumeona hospitali za wilaya zikijengwa kila wilaya, tumeona hospitali za mikoa zikiboreshwa na kujengwa mpya, tumeona meli zikijengwa, barabara zikijengwa, tumeona nchi ikichimbuliwa kila kona kwa kazi nzuri unayofanya. Lakini tumekuona juzi ukifungua shule za gorofa Zanzibar, makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, ukirudi kwenye katiba ya chama chetu tuna mikutano mikuu mitatu. Huu wa kupokea utekelezaji wa ilani, huu ni mkutano mkuu mkubwa, ni mkutano mkuu wenye maamuzi. Na ndugu mwenyekiti, nikuombe, utamaduni wa chama chetu sote tunaufahamu. Yanapozungumzwa mambo makubwa kama haya ambayo yamefanywa na viongozi wetu wakubwa, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waomba sana wajumbe wa mkutano mkuu, si vyema tujadili wakati mwenyekiti na makamu wake wakiwa pale. Sio utamaduni wa chama chetu, sio utamaduni wa chama chetu. Na kwa kuwa tunataka tuwape zawadi kubwa ambayo wao hawaijui, leo tunataka mwenyekiti aone uzito wa mkutano huu. Tunataka mwenyekiti aone uzito wa kikao hichi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Wajumbe naomba tuketi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Adui unayemudu usimwachie Mungu. Ndugu mwenyekiti, naomba wewe na makamo wako, naomba mtupishe kidogo mkutano mkuu huu ujadili mambo mazito, ujadili mambo mazito, alafu utoe maamuzi. Mkutano mkuu kama mnaniunga mkono, naomba wote msimame, wote msimame. CCM, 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 CC. Ndugu mwenyekiti, naomba kutoa hoja, naomba kutoa hoja. Asante sana. Na hoja imeungwa mkono ndugu mwenyekiti.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, CCM oye! Haya, tumekusikia mjumbe, lakini mjadala huu ni wa wazi na hamna la siri. Kwa hiyo kama mnataka kutuchapa tuchapeni hapa hapa, kama mnataka kusifia tusifuni hapa hapa, kwa sababu kwa kanuni zetu mwenyekiti lazima aendeshe mjadala huu mpaka tuufunge. Kwa hiyo
Ombi mwenyekiti.
sijakuruhusu bado, umemaliza kusema. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee na karatasi ya pili niliyo nayo ni ya Mheshimiwa Adam Kimbisa. Kimbisa.
CCM oye! Mmechoka, mmechanganyikiwa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mtu atatoka kwenye sayari nyingine akaja akashuka, halafu akaambiwa yaliyotekelezwa, lakini hajaona picha wala hajaona au hajasimuliwa na mtu yoyote, na kuhakikishia mtu huyo atafikiri hizi ni alinacha, atafikiri hizi ni porojo, na watoto mjini wanasema hapa tumepigwa shoti. CCM oye! Nataka niwahakikishie wajumbe wakuu wa mkutano huu, hapa hatujapigwa shoti.
Kwa nini? Picha zimejionyesha wazi mambo yaliyotekelezwa, wakuu wamewakilisha mambo yaliyotekelezwa nchi nzima. Kwa hiyo hapa hakuna kupigwa shoti, ni mambo ya kweli. Ushahidi ni kwamba hawa wajumbe wote wanatoka vijijini, wanatoka kwenye vitongoji, wanatoka kwenye kata, na miradi yote hii wameshuhudia. Hakuna mtu ambaye hajaguswa na mradi wowote nchi hii, iwe Tanzania bara iwe visiwani, na tunaishi miradi hii. CCM oye! Sasa basi, kwa sababu nyinyi wajumbe ndio wenye chama na ndio wanachama, taomba tufanye jambo moja. Mnasikilize? Jambo kufanya sasa, tunataka tumalize kazi leo leo. Imepita sio? Kazi yenyewe, aitikia, kazi yenyewe ni kwamba mkutano mkuu unatoa azimio, Mama Samia awe mgombea wa Jamhuri ya Urais wa Jamhuri ya Muungano. CCM oye! Subiri, subiri, subiri. Na wa pili, Dr. Mwinyi awe mgombea wa urais Zanzibari. Kuna jipya? CCM oye! Tumemaliza kazi, hatutaki porojo. Tumemaliza kazi. Wajumbe, naomba kuwasilisha.
Aya, CCM oye! Haya wajumbe, tutulie, tunakushukuru mchangiaji. Nina karatasi.